Tusalimiane hewani. Busia mulembe. Mulimoyo. Mwasangaye wakeni. Mimi na 87%. Na tumekuja hapa tuseme asante kwenu sababu hamukufanya makosa. Mimi na ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya, ndugu yangu Wajackoyah ako hapa. Sisi Busia oye! Sisi tumeamua ya kwamba Western hii bado kuna wanaume, sababu kuna wenzetu wameenda kule Kenya Kwanza, si mnawajua? Juzi wamekuwa hapa Busia, wamekuja eti wanaambia Waluhya muachane na Raila, muachane na Azimio, sababu ati hawezi shinda Ruto. Eti wanaambia Waluhya ati mwende mpigie Ruto magoti. Ati watu wa Western wajue ati Ruto alishinda Azimio wakiwa na deep state, wakiwa na system, sasa hawezi wakamshinda. Mulisikia hiyo maneno? Wamekuwa hapa juzi wanasema hivyo. Mimi leo nataka niwaambie wale ndugu zetu, wale waoga, si mnawajua? Si mnajua yule jamaa muoga? The coward of the county, the coward of the country. Anaitwa nani? Huyo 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 huyo. Sisi tumemwambia yeye, tunajua baba alishinda hii kura. Ukiangalia kwa kaunti 47 za Kenya, baba alishinda kaunti 26. Mnajua hiyo? Ukiangalia kwa constituency za Kenya, na hizi ni sub counties, baba alishinda over 170 constituencies. Hiyo ndio sababu Ruto ako anatafuta wabunge wa baba awanunue waende kwake, because he has less, he is a minority. Tuko pamoja? Na hata kwa commission yenyewe walipotangaza the majority, wanne walikuwa na baba, watatu walikuwa na Ruto, meaning Ruto is a minority. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sababu hii safari tunayotembea, hii ni safari ilianzishwa na kina Masinde Muliro. Western tulikuwa na Masinde Muliro, tulikuwa na Wamalwa Kijana, tulikuwa na Martin Shikuku. Hawa ndio walitembea na Jaramogi. Mkiona Raila hapo mmeona Jaramogi. Tuko pamoja? Hawa ndio walitembea na Mzee Ndenge kutoka Ukambani. Mkiona Kalonzo hapo mmeona Mzee Ndenge. Hawa ndio walitembea na Matiba na Rubia. Mkiona Martha Karua hapa mumeona Matiba. Mkiona Kioni hapo mmeona Rubia. Na sisi tumesema hii safari lazima iendelee. Iendelee isiendelee? Hadi tutoe hawa wanafunzi wa Moi. Sababu wale jamaa wako State House sasa. Hawa ndio walikuwa YK92, si mnajua hiyo? Sisi tukijaribu kung'oa KANU mamlakani, hawa walikuwa kwa nyumba ya Farao. Mnakumbuka? Kina Musalia na Wetasi walikuwa kwa nyumba ya Farao. Walikuwa wanatuambia siku hizo kina Musalia ati hawa kina Wamalwa na Muliro hawawezi Moi bana. Ati Moi ni profesa wa siasa. Ati Moi ana pesa mingi hawamuwezi. Tulimng'oa hatukumng'oa? Sasa hii Ruto ana pesa nyingi kuliko Moi kweli? Sisi tunaambia Musalia hiyo upuzi unaambia Waluhya ati hawawezi Ruto. Kama tuliweza baba yake wa siasa Moi, huyu Ruto ndio nani sasa? Tunamweza hatumwezi? Si tunamweza? Kama yeye ameogopa bwana atoe jam, sisi tuonane na huyo jamaa sawa sawa. Yaani ningekuwa mtachoni ile upuzi nimesikia Musalia akiambia Waluhya hapa, ningesema hawamarika hawamataho we khalila. Martha. Martha.
Inamaanisha hii masikio yangu sifanye iwe matako nikalie nisisikie upuzi kama huu. Tuko pamoja? Mumeamua tutembee pamoja? Tupambane na hawa wezi waliiba kura yenu, waliowadanganya eti ati mkipiga bottom up pesa mfukoni. Wameweka pesa kwa mifuko yenu, kwa naumia. Tulikuwa tunatoa bilioni 2 subsidy kwa kazi mitaani kusaidia vijana wetu kila mwezi. Hiyo 2 billion Ruto imeenda wapi? Hii ndio pesa 2 billion ambayo sasa wananunua wabunge wenu. Tuko pamoja? Tulikuwa tunaweka 18 billion kwa mafuta, ni ile mafuta boda anaweka kwa pikipiki yake. Kweli si kweli? Ama kuna pikipiki inatumia mafuta taa? Kuna pikipiki inatumia diesel? Si wanatumia petroli? Ile hawa wadosi wameweka ndio mwanaboda anaweka na anaumia zaidi. Hiyo pesa ya subsidy tunataka Ruto atuambie amepeleka wapi. Na wale wabunge watakaonunuliwa na hizo pesa za subsidy wajue ya kwamba hawajasaliti Raila, hawajasaliti Azimio, wamesaliti nyinyi wananchi wa Kenya. Sababu hizo pesa ni zenu. Hiyo ndio pesa ingerudisha mafuta chini, ingerudisha unga chini, sukari chini, irudishe hata fees chini. Lakini sasa kila kitu imeenda wapi? Up. Imetoka chini imeenda wapi? Imetoka bottom imeenda wapi? Sukari imetoka bottom imeenda wapi? Mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Hata rent imetoka bottom imeenda wapi? Hata stima imetoka bottom imeenda wapi? Sisi tumekuwa na Nairobi. Watu Nairobi wamekataa mambo ya bottom up. Juzi tumekuwa Ukambani kwa Kalonzo Musyoka, watu wa Ukambani wamekataa mambo ya bottom up. Leo tumekuja Western kuuliza watu wa Busia na Western Kenya, nyinyi bado mnafuata watu wa bottom up? Si walidanganya ati hao ndio wanatetea mwananchi wa chini, ati wampandishe juu. Sasa badala ya kupandisha mwananchi juu, ni bei ya mafuta wamefanya nini? Wamepandisha. Ni bei ya chakula wamefanya nini? Wamepandisha. Na sisi tunasema Ruto tawe. Nataka muone mfanye mikono hivi. Ruto tawe. Ruto, Ruto, bottom up, bottom up. Gachagua, Gachagua, Kenya kwisha, Kenya kwisha. Mumekataa hiyo maneno? Hebu nione mikono tena. Watu wa Western, la mwisho nataka niwaambie, sisi tuko tayari na Oparanya Wajackoyah. There are still men in Western Kenya. There are still men in the house of Mulembe. There are still men in the house of Mulembe. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwalete wawasalimu, lakini mjue sisi tunatembea bega kwa bega na wanaazimio wenzetu hadi tukamilishe safari. Umetupa ruhusa? Sababu Amerika, kama hakungekuwa na wanaume wanapigana na wale watu wazungu, mtu mweusi hangekuwa rais wa Amerika. Lakini kuna wale walikuwa wamebaki na wazungu, walikuwa wanakaa kwa nyumba ya wazungu, wanaitwa house niggers. Lakini kuna wale walienda nje wakapigwa tear gas, waliitwa field niggers. Kwa nyumba ya Mulembe leo nataka niwaambie, we have field niggers, tuko hapa tayari kwenda tukule tear gas, kama ni risasi, kama nini, twende mbele. Sawa sawa. Yule mwanaume alitoka Butere anaitwa Martin Shikuku, alienda Kamukunji. Tuna mwanaume anatoka Butere hapa anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Huyu anatoka Butere kule Shikuku alitoka, yeye amesimama na baba na tumesema hatuachani, tuko pamoja. Huyu Wajackoyah, njoo bwana Wajackoyah.